Kwa upande wetu Waislamu tumejisahau sana na ndugu zetu wenye ulemavu, iwe ni ulemavu wa kuona au ulemavu wa kusikia.
Ulemavu wangu mimi nimezaliwa hivi hivi, kwa maana ya kwamba mimi sioni kabisa. Unapozungumza habari ya rangi au taa kuwaka, mimi sielewi unaozungumza kitu gani. Sisi walemavu wa macho tunapitia changamoto ya ugumu wa maisha, kwa sababu walio wengi wanaishi katika majumba ya kupanga na upatikanaji wa vyakula.
Tunapata ugumu sana katika ufundishwaji wa kuhifadhi Qur'an na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunawaomba Waislamu mtusaidie kwa ujumla wetu.
Tunamshukuru imamu wetu Sheikh Wakati kwa kututafutia futari ambayo kila siku inapatikana hapa, ila changamoto ni daku, daku hamna. Na Waislamu sisi kama mnavyotuona, sisi hatuna kazi wala hatuwezi kufanya kazi kutokana na changamoto ya ulemavu tulionao. Ulemavu wa macho ni ulemavu mkubwa sana, hamna asiyejua kwenye ulimwengu wa dunia nzima. Mtu ukiwa mlemavu wa macho huwezi ukapewa ajira na mtu yeyote. Tunawaomba Waislamu popote mlipo duniani, sehemu zote mnapopatikana, sisi mtuangalie.
Tuna miaka chungu mzima hatuoni, toka tumezaliwa na miaka 3 nilipopata kilema cha macho mpaka leo hii na miaka 60 sioni. Naomba mtusaidie Waislamu popote.
Ikiwezekana mtusaidie bima ya afya sisi pamoja na watoto wetu. Afya njema ndio itakayotufanya sisi tuwepo hapa tuijue dini yetu ya Kiislamu. Tunahitaji mavazi kwa sisi wanawake, hatuna mavazi ya kutustiri sisi kama wanawake, mabaibui, majuba. Wowote wanawake wa Kiislamu mnaotusikia, mtusaidie katika hilo.
Kama mlivyosikia ndugu zetu walemavu wa macho wana changamoto nyingi, wana shida nyingi, wanahitaji huruma zenu ili muweze kuwasaidia. Tumeanzisha darasa hili katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani ili kuwafundisha mambo ya msingi katika dini yao. Wana haki ya kusoma dini yao kama ilivyo kwa sisi ambao tunaoona. Ndugu zangu, mtihani wa kutokuona ni mtihani mzito sana. Kwa hiyo tuwasaidie ndugu zetu hawa. Kuna mmoja katika watu wa kheri, sina haja ya kumtaja jina lake, amesaidia kila siku wapate futari. Kwa hiyo tunawaandalia futari, lakini daku hawana, na baadhi ya wanafunzi wanachelewa kuja madrasa, wengine hawaji kabisa kwa sababu ya shida ya usafiri. Hapa tupo wanafunzi zaidi ya 60, lakini leo wamekuja kama 30 na kitu hivi, wengine hawakuja. Ni kuombeni Waislamu matajiri, wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupeni riziki, amekupeni uwezo, tuwatazame ndugu zetu hawa kwa jicho la huruma, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atawabariki katika maisha yenu, atakutengenezeeni mambo yenu, na mtakuwa mnawekeza mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na jaza yenu mtaikuta mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wito wangu kwenu nyinyi ni kuweza kushirikiana pamoja na Masjid Taqwa katika kuwasaidia walemavu wasioona na walemavu viziwi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.